Jana ya kama MCO alivyosema, na kwa niaba ya kamati ya utendaji, kwanza tuwaombe radhi kwa kuchelewa kwa dakika kama 40, lakini ni taratibu tu za kuja hapa inabidi tuzifanye ili tukija hapa tuwe tumemaliza jambo ambalo tulikusudia kulifanya. Kikubwa tu ni kwamba leo tumefikia, taarifa ni moja tu kubwa, tumefikia maamuzi kama kamati ya utendaji ya kuachana na benchi lote la ufundi la klabu ya Yanga. Maana yake ni nini? Ni kwamba tumeachana salama na mwalimu kocha mkuu Zahera, salama na kocha Noel Mwandila, na tutaachana salama na benchi lote la ufundi kuanzia manager mpaka mlinzi. Maana yake ni kwamba tumeamua tuanze upya. Kama mtu atarudi, atarudi kwa utaratibu mwingine, lakini kwa leo na maamuzi ya kamati ni kwamba tuanze upya. Sasa tulikuwa na kikao kwanza na walimu, ndio maana tumechelewa. Tulikuwa na walimu wote wawili, tumeongea kila kitu, tumepitia mikataba, tumeridhiana na tunaendelea taratibu nyingine za kuachana salama. Kwa hiyo hiyo ndio habari kubwa ambayo tulidhani kwamba leo ni jambo muhimu. Mengine yatafuata. Tuna mechi kesho kutwa tarehe 8 na Bandari na Ndanda. Timu imetoka mazoezini leo baada ya kurudi jana, na kesho alfajiri wataondoka kwenda Mtwara kwa ajili ya mechi hiyo Ijumaa tarehe 8. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio habari ambayo tulidhani kwamba ni vyema baada ya kusikia fulani na fulani, hapana. Tumeamua kuachana na benchi lote la ufundi, lakini nasema kama kuna mtu ambaye anaweza karudishwa, inaweza katokea kitu, tunaona tuanzie hapo kwanza. Kwa hiyo tunataka tuanze na clean sheet, tuanze tena na moja kwa lengo zuri tu la kujenga Yanga. Nadhani niishie hapo.
Asante mwenyekiti.